اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
الحمد لله. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه البردة الكرام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Kiislamu, nachukua fursa hii katika kukuhusieni ninyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyatekeleza maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake. Watukufu wa Kiislamu, ama unwani ya hutuba yetu ya leo itatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Mtume anasema, lau ya'lamu al-ibad ma fi hadha ash-shahri min al-khairat latamannat ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, lau wangetambua waja wangu au wangekuwa wanafahamu waja wangu faida zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannati ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha, basi wangetamani au wangependa mwezi wa Ramadhani we mwaka mzima na usiwe mwezi mmoja. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka katika mwezi huu, mwezi ambao kuna faida nyingi sana zinapatikana kwa mafundisho ya Kiislamu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alichambua katika faida ambazo zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema, ya ayuhan nas qad adhallakum shahrun adhim mubarak fihi lailatul qadr khairun min alfi shahr. Enyi watu, hakika umekufunikeni, hakika umewajieni mwezi mtukufu, mwezi ambao uliobarikiwa. Akasema fihi lailatul qadri, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unapatikana usiku wa cheo, khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000 au miaka 83 kwa mujibu wa ya historia wanachuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwezi huu sifa yake, jaala Allahu siyamahu fariza, ameufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu. Na akasema vile vile wa qiyam lailahu tatawuan, na kisimamo au kusimama katika huu usiku wa mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa ibada ambazo unazojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taqarraba fihi bi khaslatin min khisali alkhairi, yeyote yule au mtu ambaye atakayejikurubisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya jambo moja tu miongoni mwa majambo ya kheri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kaman adda faridatan fima siwaha, mtu huyo atahesabika Au atapata thawabu za yule mtu ambaye aliyofanya ibada ya faradhi katika miezi mingine ambayo sio kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema waman ada faridha, na atatekeleza ibada moja ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kaman adda 70 faridhan fima siwa, atakuwa sawa sawa amefanya ibada za faradhi 70 katika miezi ambayo sio kwa mtukufu wa Ramadhani. Ina maana ukifanya ibada moja tu ya faradhi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wewe utalipwa thawabu za yule mtu ambaye alifanya ibada 70 katika miezi mingine ambayo sio kwa mtukufu wa Ramadhani. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi hadha ash-shahri min al-khairati, lau wangekuwa wanajua au wanafahamu waja yale yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani miongoni mwa khairi mbalimbali, thawabu mbalimbali, latamannati ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha, basi umma wangu wangetamani hii Ramadhani iwe mwaka mzima na isiwe mwezi mmoja. Mtume akaendelea kusema, kuchambua faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema wa huwa shahru sabri, mwezi huu ndio mwezi wa subira. Subira kwa maana inagawanyika kama tulivyoona wanazuoni katika sehemu tatu. Akasema wanazuoni wamesema as-sabru ala ta'ati llahi, kufanya subira kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii kama hii ibada ya Ramadhani, ukaamua umeacha vitu ambavyo vilikuwa halali katika mwezi mwingine usiokuwa Ramadhani, ukaacha mkeo alikuwa halali, chakula chako cha halali, ukaacha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliyokuruhusu kuvifanya, kiasi ambacho ungeweza kujifungia ndani ukala sikuone mtu yoyote, labda Mwenyezi Mungu tu, na ukatoka nje ukadai wewe umefunga, lakini yote umefanya subira, umevumilia. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa huwa shahru sabru, mwezi huu ndio mwezi wa subira. Na akasema wasabru thawabuhu aljanna, na malipo ya subira ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema wa huwa shahru almuwasat, huu ni mwezi wa kulewazana, mwezi ambao huwa kulewazana. Wa huwa shahru yuzadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao huzidishwa, hupewa maradufu ndani yake riziki ya muumini. Akaendelea kusema wa huwa shahru awwaluhu rahma, ni mwezi ambao mwanzo wake kumi la kwanza na kumi la rehma. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni kumi la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa akhiruhu itqu minan nar, na kumi la mwisho ni kumi watu wanaoachwa huru na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man fattara fihi saiman, atakayemfungulisha, atakayempa futari yule ambaye aliyefunga. Mtume anasema man fattara fihi saiman kana maghfirata lidhunubihi, mtu huyo atakuwa atasamehewa au itakuwa atasamehewa makosa yake yote ambayo aliyafanya katika mwezi ambaye sio ya Ramadhani, na vile vile atapata thawabu za kuacha huru mtumwa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kana lahu mithlu ajrihi, na mtu huyu vile vile atapata malipo mfano ya malipo anayepata yule aliyefunga. Kama aliyefunga ikifika jioni anapata thawabu 100, basi na yule vile vile aliyempa futari yule ambaye aliyefunga na yeye anapata thawabu 100 bila ya kupungua thawabu za yule aliyefunga chochote. Yani wewe ukimfutarisha mtu, hapa kuna baadhi ya watu hawajui kutofautisha baina ya kufutarisha na kumshibisha mtu. Kumfutarisha kwa maana kile ambacho ulichompa kikiwa ndio sehemu ya kwanza kufungulia katika funga yake, aidha ukampa maji au juisi au chungwa au tende au kitu chochote kile, ikawa sababu ulivyosikia muda wa kufutari tu akawa amefungulia, basi wewe unahesabika kwamba yule umempa futari, na wewe utapata thawabu kama thawabu anazozipata yule. Ikiwa anapata thawabu 100, basi nawe unapata 100. Ikiwa anapata 200, nawe unapata 200. Huu ni mtu mmoja. Je, kama umefutisha watu 1000, watu 100, kwa maana thawabu zake zinakuwa nyingi. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi hadha ash-shahri min al-khairat, lau watu wangekuwa wanafahamu na kujua thawabu, fadhila zinazopatikana, kheri zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannati ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha, umma wangu ungetamani huu mwezi wa Ramadhani uwe mwaka mzima na wala usiwe mwezi mmoja.
Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutaja faida za yule mtu ambaye anayempa futari au anayemfutarisha yule aliyefunga, masahaba ikabidi wakasema kulna ya Rasulullah, wakamuuliza yeye Mtume wa Allah, laisa kulluna yajidu man yufatiru bihi saima, sisi unavyotuona sisi wengine hali zetu ni mbaya za kiuchumi, hatuna uwezo wa kumfutarisha au wa kumpa futari yule ambaye aliyefunga, na sisi hizi thawabu tunazitamani, hizi kheri tunazitamani, haya malipo tunayatamani. Je, na sisi tutafanya vipi ili mradi tuweze kuzipata hizo thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwajibu wale masahaba, akasema hivi, akasema Mtume, yu'ti Allahu hadha thawab liman fattara bihi saiman ala muthqati labani. Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu hizi za yule mtu ambaye aliyempa futari aliyefunga, hata kama kumpa fundo la maziwa. Yani ile fundo la maziwa moja tu, kabu ya maziwa ukimpa mtu akifutari, basi na wewe utahesabika sawasawa umemfutarisha na utapata thawabu kama alizopata yule mtu ambaye aliyefunga. Na akasema si hivyo tu, au tamra, au ukimpa tende. Kama tunavyoona tende mwezi wa Ramadhani zinaenea katika kila mitaa na katika kila misikiti zinauzwa. Unaweza ukatoa 200 yako au 500 yako kulingana na uwezo wako. Ukinunua ukipata koko zako tano, ukiwagaia watu watano, kila mmoja katika wale ikisikia adhana tu akafungulia, basi na wewe unapata thawabu kama za yule ambaye uliwafungulisha. Kama watu watano kila mmoja akipata 100 100, kwa hiyo unapata thawabu 100 100, utapata thawabu tayari 500 ukijumlisha na za kwako. Kheri nyingi zimepatikana kwa sababu ya kumfutarisha yule mtu ambaye aliyefungulia, alifunga. Kwa hiyo Mtume akasema au tamra, au tende. Ukishindwa tende, au shurbati ma, au hata mtu kumpa maji ya kunywa. Mimi jana nilibahatika swala magharibi niliswalia Kimanzichana. Nilikuta kule muumini mmoja alikuja akachukua barafu zake tatu tu, kachukua ndoo zake za maji tatu, katia barafu zile tayari, kaweka vikombe vyake. Watu walivyoliazana, watu wote pale wakaja tayari kuchukulia yale maji wakawa wamefungulia. Kwa hiyo unaona kama jambo dogo, lakini jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Sasa yule bwana akaweka ndoo zake tatu. Je, pale waumini wangapi waliofungulia kupitia yale maji waliyoweka? Kwa hiyo mtu huyu atahesabika na yeye amepata thawabu sawa sawa za wale watu ambao aliwafungulisha pale katika kuwapa ile iftari. Kwa hiyo jamani, katika sisi nani asiyokuwa na uwezo kununua kilo ya tende au kununua kilo labda ya ngano au kununua kilo ya maharage ni kitu ghali, lakini maji leo ukipata shilingi 300 unanunua barafu zako tatu na ukateka ndoo yako ya maji labda shilingi 100, kama hapa maji yako bure tena mazuri, ukaweka barafu yako ili mradi watu wa kinywaji kilichokuwa salama na kizuri, basi wewe utazikumba thawabu kede kede kwa mujibu wa idadi ya watu ambao utakayowafungulisha. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea kusema, kutaja faida ambazo zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema waman khaffafa an mamlukihi, na yule mtu ambaye atakayempunguzia mfanyakazi wake sehemu ya kazi zake, labda umemwajiri dada wa kazi au kaka wa kazi, iwe dukani au mfanyakazi wa ndani au mfanyakazi wa kiwandani, ulimpa majukumu mengi, ukaamua kwa baraka za mtukufu wa mwezi wa Ramadhani ukasema wewe nitakupunguzia majukumu yako. Kama ilikuwa kazi yako kuosha vyombo, kufua nguo, kupika na kuondolea hizi na kuhakisha na kuachia kazi moja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefanya hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafara Allahu lahu, atamsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake, wa ataqahu minan nari, na atamwacha huru na moto kwa mujibu wa lile tendo ambalo alilofanya. Tunaona faida gani zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lau ya'lamu al-ibad, lau wangekuwa wanatambua waja wangu na kufahamu kheri zinazopatikana, thawabu zinazopatikana, machumo yanayopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannati ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha, basi umma wangu ungependa na kutamani mwezi wa Ramadhani uwe mwaka mzima. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastakthiru fihi min arba'i khisali, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kithirisheni, fanye wingi kufanya mambo manne. Mambo gani hayo? Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuja kuyataja katika hutuba ya pili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuko wafanyakazi ambaye tunasikia.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailil alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kan wa huwa ala ma kan qabla khalqi al-makan lam taghayyarahu amma kan wa huwa alladhi alima ma kan wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun walau kana kaifa kana yakun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kwa mara ya pili katika kukuseni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Hutuba yetu ya pili itakuwa mwendelezo wa hutuba ya kwanza, itatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo Mtume amesema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi hadha ash-shahri min al-khairat latamannat ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha. Lau wangekuwa wanafahamu, lau wangekuwa wanajua na kutambua umma wangu faida, thawabu, machumo, kheri zile zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ungetamani na kupenda umma wangu Ramadhani iwe mwaka mzima na wala isiwe mwezi mmoja. Tulipoishia baada ya kutaja faida mbalimbali za yule mtu ambaye anampa futari alifunga na kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka sisi, akatuambia fastakthiru fihi min arba'i khisali, tukithirishe au tuzidishe kufanya mambo manne. Akasema Mtume, khaslatain tardhauna bihima rabbakum, mambo mawili mnatafuta radhi za Mola wenu. Wa khaslatain la ghina lakum anhuma, na mambo mawili hamtosheki nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kusema, ama mambo mawili ambayo mnatafuta kwa hayo radhi za Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, mnashuhudilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na mnamtaka yeye msamaha. Na hapa hii ndiyo ina maana zile nyiradi ambazo tunazozisoma kabla ya swala ya faradhi na baada ya swala ya faradhi. Nyiradi tunazisoma kwa njia ya kuzimba, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mambo mawili, fashahadatu an la ilaha illa Allah, mnashuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mnamtaka yeye msamaha. Na akasema ama mambo mawili ambaye la ghina lakum anhuma, hamtosheki nayo, akasema tasaluna rabbakumul janna, Mnamuomba Mola wenu pepo, watatazuna minan nar, na mnajilinda kwake yeye kutokana na moto. Mnamuomba Mwenyezi Mungu atulinde sisi kutokana na moto. Watukufu wa Kiislamu, hii kama nilivyosema ndio ina maana zile nyiradi ambazo huwa mashekhe wanazisoma au maimamu kabla ya swala ya faradhi na baada ya swala ya faradhi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe kuzitenda kheri za Ramadhani. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe kuwafanyia kazi ambayo tunasikia. Inna Allaha amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi وصلنا بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب قرة العين صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر دين محمد وحذر من حضر دين محمد، واجعل اللهم بلدتنا هذا آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر، وارزقنا النظر لوجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.